Hello, mambo vipi? Ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa, ila napenda kukumbusha kuwa kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga nasi, tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu ili uweze kupata faida mbalimbali na matukio mbalimbali. Okay, leo tunaenda kujifunza faida za kula tende kiafya. Uliwahi kujiuliza kwamba ukila tende unaweza kupata faida gani? Hebu kwanza turudi katika historia. Hakuna asiyejua kwamba tende ni moja ya matunda ambayo yamekuwa na historia kubwa sana duniani, na hii imetokea kwa baadhi ya mitume na manabii kulizungumzia tunda hili, ila pia vitabu mbalimbali vitakatifu vimeelezea pia kuhusiana na tunda hili, lakini wapo wengi ambao wafahamu faida yake ikoje, na leo tunaenda kuzihesabu faida zinaweza kupatikana katika tende. Naam, tende ina kiwango kidogo cha mafuta kwa maana kwamba tende haina cholesterol. Cholesterol ni yale mafuta ambayo hayahitajiki mwilini. Kwa hiyo tende haina mafuta yasiyohitajika mwilini. Naam, lakini pia tende ina vitamini B1, B2, B3, B5, A pamoja na C, na hizi zote ni kwa ajili ya kufanya mwili wako uweze kukaa katika afya iliyokuwa bora. Pia tende husaidia kurekebisha mfumo wa umeng'enyaji wa chakula. Kwa hiyo mtu anayokula tende mara kwa mara inamsaidia katika kufanya ile digestion system, ule umeng'enyaji wa chakula wake unakuwa ni mzuri. Pia tende ina kirutubisho kinachoitwa amino acid ambao pia hufaa katika mfumo mzima wa mwili. Naam, pia tende ina sukari asili. Hii sukari asili ndio maana hata wenzetu Waislamu wakiwaga katika saumu zao inafaa sana kuanza kufuturu tende, maana inawasaidia sana kuweza kurudisha ile nguvu iliyokuwa imepotea kwa siku, yani ni sawa umetumia glucose. Hiyo yote ni kwa sababu tende ina sukari asili. Naam, pia tende ina madini ya phosphorus na calcium kwa ajili ya uimara wa mifupa na meno. Naam, kama bado hujasubscribe leo, subscribe leo, ila pia unaweza kutuandikia hapo chini comment yako na sisi tukaweza kusoma.